Hivyo nitoe rai kuendeleza kazi hii kwenye vyanzo vyote vya maji hapa mkoani Njombe.
Mkoa wa Njombe wenye vyanzo vya maji vinavyopindukia 4436 vimetakiwa kuendelezwa kutunzwa kwa kupanda miti rafiki na maji ili kuendeleza uhifadhi wa mazingira na kuboresha upatikanaji wa maji. Hii inatajwa kwenda kupunguza changamoto kubwa ya uhaba wa maji na kutunza mazingira ambayo yameonekana kuharibiwa pakubwa kwa kuendeleza shughuli za kilimo, mifugo na hata kujenga makazi katika maeneo oevu. Katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani yaliyofanyika kimkoa katika eneo oevu lililopo Hagafilo mjini Njombe kwa kupanda miti aina ya mivengi, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa Waziri Waziri Kindamba anapiga marufuku kuendeleza shughuli zozote katika maeneo ya vyanzo vya maji.
Kuwepo kwa ushiriki mdogo wa baadhi ya viongozi wa kata, vijiji na wananchi katika kudhibiti shughuli au matukio yanayoathiri mazingira na kutokusimamiwa kwa karibu sheria mazingira katika maeneo hayo, na hata kutumia wanasiasa wengine wananchi wanapokamatwa wakifanya uharibifu wa mazingira, wako watu ambao wanawatetea. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tusilete utetezi kwa mtu ambaye anaathiri matumizi ya dunia yetu.
Awali katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari anasema wanapanda miti hiyo rafiki na mazingira ili kuongeza uimarishaji wa uhifadhi wa mazingira katika bonde la Nyikamtwe huko Lunyanywi.
Pia tunajali sana mazingira na ndio maana tumekuja kuotesha hii miti ya mivengi. Naambiwa hii miti ya mivengi ni miti ambayo ni asilia katika mkoa wetu wa Njombe, na hii miti ni mizuri kwa ajili ya kuoteshwa kwenye vyanzo vya maji, na inatakiwa iwe mingi katika maeneo hayo kwa kulingana na sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inatutaka kuacha mita 60 kutoka chanzo cha maji ili kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kitaweza kunufaika na mazingira mazuri.
Diwani wa kata ya Mji Mwema Nestor Mahenge na Laurent Lupenza mwenyekiti wa mtaa wa Lunyanywi wanaahidi kuitunza miti hiyo kwa maslahi mapana ya vizazi vijavyo.
Na mimi ni kuahidi kwamba hii miti tuliyoipanda hii siku ya leo, ambayo ni miti rafiki wa mazingira, tutaitunza na tutahakikisha tunaushirikiana kwa ukaribu sana na wananchi wetu, tuzidi kuitunza hii miti iweze kututunza sisi sasa na vizazi vijavyo.
Naahidi kwamba hii miti nitaendelea kuiangalia na nitaendelea kuitunza na haitanyauka.
Baadhi ya wakazi wa mtaa huo walioshiriki zoezi la upandaji miti hiyo akiwemo Baraka Kunga na Consolata Kitule wanakiri kuwa eneo hilo lilianza kuvamiwa na baadhi ya wakazi na kwamba hatua iliyochukuliwa na serikali ya upandaji miti hiyo itasaidia sana kuhifadhi mazingira ya bonde hilo.
Na kama mnavyoona hivi kwamba eneo lilikuwa limeshavamiwa sasa, na baadhi ya wanasiasa ambao nahisi hawajitambui wamekuwa wao ni kipaumbele kutetea uharibifu ambao unatokea eneo kama hili kuvamiwa. Lakini tunaona sasa kama ni serikali ya mkoa imeamua kufanya jambo hili jema, kudhibiti hili eneo mapema, mimi naona kwamba ni jambo jema.
Itatunza mazingira. Pia hii miti inasaidia kuzalisha vyanzo vya maji. Ni kutunza tu haya mazingira, kuhakikisha hii miti haikauki, kwa sababu hii mivengi inatunza maji na inasaidia kuzalisha maji na kutunza mazingira yanabaki na ukijani.
Limefanya vizuri kuja kupanda hii miti huku, ili inatunza kwanza, inatunza maji.
Kauli mbiu ya Siku ya Mazingira Duniani kwa mwaka huu inasema Tanzania ni moja tu, tunza mazingira, ambapo jumla ya vyanzo 512 mkoani Njombe vimehifadhiwa kwa njia mbalimbali ikiwemo kuzungushia uzio. Kutoka Hagafilo mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias Kilamlya.